Ukiondoa Yanga Afrika, timu ya pili ambayo inacheza vizuri Tanzania ni Coastal Union. Watu wanaona kama wanafanya utani, lakini ni uhalisia kwa sababu mimi najua mpira. Silaha kubwa ambayo Coast wako nayo, average ya umri wa kikosi chao sidhani kama imevuka miaka 25, sidhani average ya kikosi chao. Alafu hawa jamaa wako fit kweli, yaani ni vijana wadogo ambao wana hamu nao huu mpira. Na mimi niliwaambia pia Coast kama watajikaza wanaweza pia kufika hata nafasi ya tatu kwenye msimamo, kwa sababu timu wanayo na wana mwalimu mzuri ambaye ameiandaa timu vizuri. Nafikiri leo tuliingia baada ya matokeo ya mchezo uliopita ule dhidi ya JKT, tuliingia kidogo na pressure kwa sababu tumeshapoteza pointi pale, tukataka tuamue mchezo mapema, tuka create nafasi nyingi kipindi cha kwanza, lakini wanaye goalkeeper mzuri mwenye uzoefu Ley Matampi akaweza kuwabakisha mchezoni mpaka second half dakika 60 na pressure ikaanza kuongezeka. Na niwaambie kabisa mashabiki wa Young Africans, naona kama tumeingia kidogo kwenye honeymoon baada ya kumnywa huyu mtu nje ndani. Toka mechi na JKT niliona wana Yanga wamekuja pale uwanjani kama hatutaki hivi, na leo tumekuja hapa kama tushachukua ubingwa alafu tunakwenda sasa kwenye honeymoon fulani hivi.
Unajua ubingwa uhakika.
Hili jambo haitakiwi kuendelea. Hapa sasa natoa taarifa rasmi. Pacome Zouzoua bwana, sasa hivi ninavyozungumza na nyie, ameshaanza mazoezi ya pamoja na timu. Yaani angeweza pia kulazimisha kucheza mchezo wa leo, lakini mchezaji kama yule ambaye alipata jeraha ambalo lilikuwa linahusisha kitaalam, sio niwaambie neno gani mtanielewa, hapa kwenye goti pembeni kuna madhara makubwa mno aliyapata, na nyinyi wote ni mashuhuda. Pacome alicheza kwa maumivu makubwa mechi na Belouizdad, na niliwaambia alicheza akiwa na majeruhi makubwa ambayo aliyapata. Baadaye akacheza mechi na Al Ahly away kwa kulazimisha, pale ikaonekana sasa hali imekuwa ngumu.